Sio kitu ambacho kama ni cha kiroho in deep, lakini ni cha kiroho kwa sababu kipo in deep, lakini kinaweza kuwa ukakisimplify kwamba lakini hiki sio cha kiroho, lakini nakwambia ni cha kiroho kabisa, kwa sababu hicho kitu ambacho nakizungumza hiki, maanake kitakubeba wewe usigombane na majira na nyakati ya jambo fulani, usigombane na mtu awaye yote, kwa sababu utatembea kuna season and time. Sasa sijui Kiswahili inakaje, majira na nyakati. Halo, halo, Bwana Yesu apewe sifa. Mwenzako, unaelewa nini kuhusiana na safari yako na Mungu? Mwangalie usoni akuone. Kwa sababu ukishakuwa unauelewa, huwezi kugombana. Mtume hawezi kugombana na nabii, nabii hawezi kugombana na mwinjilisti, mfanyabiashara wa papai hawezi kugombana na anayeuza maembe, kwa sababu yote ni matunda, lakini kila mmoja ana matunda yake anayeuza, si ndio? Huwezi kushangaa ndani ya nyumba mkagombana, baba akagombana na mama, mama akagombana na watoto, kwa sababu kila mmoja ana sehemu yake. Ukiona kuna conflict, kuna msuguano, maana yake hapo kuna mtu fulani hana uelewa juu ya jambo fulani. Na kinachozalisha magomvi na matatizo ni kwamba kuna mmoja au kati yao au kati ya kikundi au katika jamii, kuna mmoja hajaelewa jambo fulani. Kwa yule ambaye hajaelewa anaweza kuwa chachu ya kusababisha wengine wasielewe kama yeye hivyo haelewi. Lakini yote kwa yote, mkielewa vema, kila mmoja akasimama kwenye jukumu na jukwaa lake, maana yake hapo mnaweza kufanikisha mambo mengi, kwa sababu kila mmoja atasimama kwenye zamu yake.